Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online Channel, tunawaalika katika mara nyingine katika ukumbusho wa wiki. Na katika ukumbusho wa wiki kwa siku ya leo tungependelea tuone ni nini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kuhusu hizi dua mbili ya kuwa alhamdulillah na subhanallahi. Na katika siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia basi Abu Malik al-Harith bin Asim al-Ash'ari anasimulia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha ya kuwa atuhuru shatrul iman, akiwaambia ya kuwa basi pale anasema Rasuli sallallahu alaihi wasallam ya kuwa atuhuru shatrul iman, basi tahara ni nusu ya imani. Pindi ambapo unakuwa tahara. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamaanisha kukuwa tahara tu kinguo ama kimwili, lakini kawaida ya watume walikuwa wakiongelea in parables, yani maneno fiche. Akisema atuhuru shatrul iman, ya kuwa basi pindi ambapo mtu anakuwa msafi, hiyo ni nusu ya imani. La, hakusema hivyo. Ina maana ya kuwa pindi ambapo roho yako inakuwa safi, pindi ambapo nia yako inakuwa safi, basi hiyo ni kama nusu ya imani. Ndiposa katika hadithi nyingine amesema alislamu nadhifun fatanadhafu, ya kuwa Uislamu ni dini ambayo ni safi, na basi sisi tukuwe wenye kujisafisha. Ina maana tujisafishe roho yetu, tusikuwe na chuki la hali tunasema sisi ni Waislamu, tusikuwe tunadhulumiana ingawa tumesema sisi ni Waislamu. Na anaendelea kusema walhamdulillahi tamlahu mizan, na anasema basi pindi ambapo unapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo yatosha sana kufanya nini? Kujaza mizani yako siku ya Kiyama. Mbona alhamdulillahi imepewa basi daraja hivyo? Maana pindi ambapo unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kuwa tumshukuru yeye, washkuruli wala takfur, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mnishukuru na wala msikufuru. Kwa hali yoyote, kama Muislamu unafaa kumshukuru Allah, ikiwa wewe uko katika dhiki, ikiwa wewe uko katika furaha, ikiwa wewe uko katika huzuni, ukiwa katika maombelezi, ukiwa unalala, ukiwa umeamka, unafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Wewe mwenye umekula hujakula, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kunao wengi wamekula, lakini hiyo chakula ikawa huwa. Kunao wengi ambao wanatamani kutembea na mguu, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ukakuwa na mguu, mbona usimwambie Allah subhanahu wa ta'ala shukrani? Mbona usimsifu Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia macho tunaona, alam naj'al lahu ainain, na anasema tena akisifu walisana wa shafatain. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia haya, basi tunafaa sana kumshukuru Allah, maana wengine ni vipofu, sisi tunaona, wengine hawana mkono, sisi tunao, tunaweza fanya kazi zetu. Wengine Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha wajalia wakafika mbele ya haki, wakatangulia katika makaburi, hali mimi na wewe bado tuko uhai. Basi kwa hiyo tunafaa tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlahu au tamla ma baina samai wal ardi. Na anasema ya kuwa pindi ambapo tena utakuwa mwenye kusema alhamdulillahi na subhanallahi, yote yanaweza kujaza vilivyomo baina samai wal ardi, katikati ya mbingu na ardhi. Yote hizi maneno mawili wewe ukisema yatakuwa yenye kuzidi hayo, pindi ambapo unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, ndio itakuwa inaleta neema kwako. Na anasema wassalatu nurun, na swala ni nuru. Swala ni nuru, kwa kweli swala ni nuru, ndugu wapenzi katika imani. Ndio maana anasema ya kuwa katika Qur'ani ya kuwa wale ambao wanafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruhamahu bainahum tarahum rukaan sujadan, ya kuwa hawa watu ambao wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wana huruma baina yao, wanakirimiana baina yao, huku wakirukuu kwa pamoja na wakisujudu kwa pamoja, wakimfanya nini? Wakimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wakitaka fadla za Allah subhanahu wa ta'ala.
Basi tukuwe wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanzo tuingie katika swala, maana swala ni nuru. Ndugu wapenzi katika Islamu, mbona swala ikakuwa ni nuru? Swala ndio itakuwa kitu cha kwanza siku ya Kiyama kuhesabiwa. Swala ndiyo kitu ambacho kitakuwa yenye kufanya nini? Kukulinda pale katika kaburi. Katika kaburi kunaye nyoka mkubwa ambaye anaita Shujahul Aqra. Shujahul Aqra atakuwa mwenye kuadhibu yule ambaye haswali. Shujahul Aqra atakuwa mwenye kuadhibu pindi ambapo muadhin anafanya nini? Anaadhini katika dunia, wanaendelea kuadhibiwa wale ambao walikuwa wanapuuza swala. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala akaihapa katika Qur'ani, fawailul lilmusallin, na basi hata ole wao wale ambao wanaswali, alladhina hum an salatihim sahun, si wale alladhina hum salatihim yuhafidhun, si wale ambao wamehifadhi swala zao, lakini ni wale ambao wataadhibiwa, ni wale ambao wanapuuza hii swala, wanachukua swala ni kama mchezo. Wasalatu nurun wasadaqatu burhanun, na anasema basi tutoeni zaka Waislamu. Anasema basi pia zaka, innal ladhina amanu wa amilu salihat, anasema pindi ambapo umekwisha hamini na umefanya jambo nzuri, anasema wayuqimuna salata wa yu'tu zaka, na basi mtakuwa mwenye kusimamisha swala na kutoa zaka. Katika aya mingi za Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika dinul qayyima, basi hiyo ndio dini ambayo imesimama bora pindi ambapo tutakuwa tunaswali na kutoa zaka. Swala tu basi haiwezi, maana tuko na makosa mingi sana ambayo haiwezi kufutwa tu kwa swala. Na anasema walquranu hujjata laka au alaik, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa na basi Qur'ani ni shahidi kwetu, na basi itakuwa basi shahidi pia against us. If you use Quran badly, then Quran will be against us on the day of judgment. Na tunaomba kama Waislamu Qur'ani ikuwe yenye shahidi wetu ambayo itakuwa ni nzuri, itutetee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kunao wenye Qur'ani itawatetea. Ya Allah, alikuwa mwenye kukua usiku halali akinisoma, ya Allah msamehe. Je, wewe utakuwa mwenye kuombewa na Qur'ani? Kuna wengi wameiacha Qur'ani tu zinashikwa na vumbi pale msikitini. Kuna wengi wameiacha Qur'ani majumba zao hata hawajaifungua. Kumbuka ya kuwa aya moja ama herufi moja ya Qur'ani ni thawabu 10. Ukisoma bismillahi rahmani rahim, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa katika alif lam mim ni kuwa alif ni harfun, lam ni harfun, mim ni harfun, ina jumla ya thawabu 30. Ukisoma tu basi bismillahi rahmani rahim na usome suratul Fatiha utakuwa mwenye kupata thawabu zaidi na zaidi. Basi tukue wenye kukua karibu sana na Qur'ani. Na anasema fabai'uhu nafsahu, anasema kullu nnasi yaghduhu, anasema ya kuwa kila nafsi iko katika soko, tuko katika kujiuza katika hii dunia, sisi tunajiuza. Fabai'uhu nafsahu, anasema famutiquha au mubiquha, sisi tunauza nafsi zetu. Sasa wewe ndio uangalie, je, unauza nafsi yako kupata faida ama unauza nafsi yako kupata hasara? Pindi ambapo unapata hasara ni pindi ambapo hautakuwa unafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hautakuwa unafuata basi yale ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue umeenda hasara. Na hata siku ya mwisho anasema katika Qur'ani Allah subhanahu ameandika ya kuwa hata hiyo siku Ibilisi laanatullahi atakuwa mwenye kujitenga na kusema ya kuwa fala talumuni walumu anfusakum, na wala msinilaumu mimi. Ukisema ya kuwa sheitani alifanya mimi nisiswali, sheitani alifanya hivi na hivi, fala talumuni walumu anfusakum, na wala msinilaumu mimi na mlaumu nafsi zenu. Balil insanu ala nafsihi basira, nafsi inajua zaidi juu ya nafsi yake. Sasa ndugu wapenzi katika imani, tukuwe wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tukuwe wenye kufuata yale ambayo ameamrisha na tuepukane na yale ambayo ameyakataza. Wapenzi watazamaji, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.